Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Serikali, hongera sana ndugu yangu, mtumishi wa serikali kwenye njia ya sanaa.
Mtumishi wa serikali ya kitengo cha burudani. Yeah.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Mashambo yamekuwa mengi sana ndugu yangu. Mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana kwenye page yako, pia nafuatilia kazi unazofanya. Hongera sana ndugu.
Asante sana ndugu yangu, asante.
Imani ya mama tuiweke sawa yeye kwa Dulla. Unahisi aliona toka siku ya kwanza unavyoanza na ile ngoma yako ya kwanza, au ni trust tu ambayo kwamba ameona ngoja ni embrace kijana wangu?
Mama alianza kuniona kabla hajakuwa rais, alivyokuwa makamu. Kuna siku kulikuwa kuna event ilifanyika kwa nilivyoalikwa pale ndo akaona, umeona, kwa alivyoniona pale, baada ya pale ndo akaanza kunifuatilia.
Leo kwetu umekuwa msiku mzuri sana. Dulla amefika Butterfly, lakini ni usiku wetu special sana, ngoma yetu pendwa kabisa. Tuzo iko mjini pale. Nadhani sasa hivi sio nakimbilia trending namba 1 ndugu yangu, hongera sana.
Yeah, bwana, nililala unajua. Nilifuliza kwanza kukesha. Kwa hiyo nimefuliza kukesha afu baadaye nikajaga nikasema ngoja nikaze. Yaani unajua kuna interview nilikuwa nafanya, nimeshindwa kumaliza sababu nilikuwa nalala. Kwa hapo ndo nimeamka, sijui iko namba ngapi wala nini, yani sijui kinachoendelea. Ila nililala kiukweli.
Sure. Kwanza tuzungumze maudhui. Mimi first time nimekuwa ni moja part ya mwanao kwa sababu pia nimehusika kwenye video, lakini kikubwa zaidi mimi siku ya naitwa kwenye idea ya video nilikuwa sielewi Dulla nini ulikuwa umewaza, unajua.
Yeah. Kabisa.
Chupa limekuwa la tofauti sana, kila mtu akiangalia anasema mbona Dulla kafanya kazi simple lakini imekuwa kali sana. Tuanze kwanza kwenye idea, alikuwa Majagi au Dulla mwenyewe ulisema bwana mimi nataka iwe hivi video?
Mimi waga nakuja na wazo, Majagi analisikiliza, anakuja anajazia au akiamua anatoa hiki anaweka hiki. Ndio mimi na Majagi tunavyoishi. Katika madirector ambao wanakula hela za bure ni Majagi. Sababu Majagi mimi kazi zangu waga nagandamizia tu. Yaani anakuta kila kitu kimenyooka. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Tuwape moja ya mistari ambayo mimi nimeisikiliza mle. Nadhani siku ile tunashoot nikasema bwana humu tutakuwa na maswali mengi sana Dulla.
Kweli.
Umeweza kuwatamka mambo ambayo mtu mwingine kikawaida hawezi kuandika kama vile ambavyo umeandika. Mwingine angekuwa anaogopa kwa sababu kuna mastaa wengine umewataja kama Diamond Platnumz, umemzungumza, umezungumza wasanii wengi sana. Why ukaenda direct kuwataja hao wasanii kwa majina?
Nimetaja sababu nia ni kufikisha tu ujumbe, sawa, na nia wala sio kumkwaza mtu wala nini. Kwa wasanii ambao wanajuaga na namna ambavyo sanaa inavyotaka, sidhani kama watanimind. Labda kwa wale ambao sio waelewa na wanaweza wakanichukulia tofauti. Lakini kwa wale ambao wanajua kabisa muziki unahitaji spotlight na nini, eka eka za hapa na pale, maneno maneno, ukakasi, ndio vitu viende. Ndio muziki wa Tanzania unavyotaka. Yeah.
Kwenye tuzo ambazo umezitaja pale, ambapo moja ulisema apewe Aslay. Mimi nataka tuiweke sawa. Kwa nini unataka kumpa tuzo Aslay? Video ya Aslay ilikufurahisha kiasi gani ukasema hii tuzo imwendee Aslay?
Sijui, lakini nasikia video yake yani ilionyesha matumizi ya mafuta zaidi.
Ili trend sana.
Kwa hiyo mtu kama Jackie Wolper au Aunty Ezekiel, yani wauze mafuta anavyouza, kile kifaa hawezi kukifikia. Kwa hiyo niliona hivyo.
Moja kitu chenye ukakasi nadhani hata watu ambao wameitazama ile video ni tuzo ya Juma Lokole. Ulisema hujui umpe Juma Lokole, lakini huwezi kujua Juma Lokole yupo kwenye jinsia gani. Watu wengine wanaweza kujiuliza, mbona utani kama unaenda kwenye ukweli hivi kwa ndugu yangu Dulla, kwa sababu wengine wanajua kabisa Juma ni Juma, ni mwanaume. Wewe ulikuwa unasema kwamba tuzo umpe kwenye jinsia gani?
Juma ni mwanaume ndio. Juma ni mwanaume, lakini si hasa mambo ya umbea umbea, mambo ya kike.
Ulijiuliza swali.
Kwa hiyo ila ni mwanaume inaeleweka hivyo. Kwa hiyo niliiweka tu katika kuleta hiyo tu chachu ya wimbo, lakini inaeleweka Juma ni mwanaume na ana mpenzi wake, hamna kibaya. Yeah.
Goma limekuwa kubwa sana.
Na mwanangu acha, yani mimi mwenyewe nimeshangaa sana.
Kwa nini leo hujaiperform Dulla? Wakati wewe ndio Siku ya kwanza. Mimi unajua niliwaahidi kabisa watu wa Tegeta kwamba wanaenda kuisikia kwa mara ya kwanza.
Ni kweli, ni kweli, lakini sasa unajua, ujue muziki ulivyo inategemea vibe lipoje. Ile nyimbo ni ya kusikiliza, afu pale ukiangalia wale machizi wale washachanganyikiwa. Kwa hiyo mimi naangaliaga mashabiki zangu. Ndio maana niona kuna sehemu naenda hivi nafanya show hata sishangilii wala nini. Lakini fresh naua kwa sababu tunaimba kutokana na mazingira. Kuna mazingira yanakuruhusu kuamsha, kuna mazingira hataki kuamsha, anataka uimbe. Ndio pale sasa tunaona tofauti za Dulla Makabila na wapiga kelele wengine. Sio, unaelewa? Tukishakutana pale kuna meza kuu pale, kuna waziri, kuna mama, kuna naibu waziri Doto Biteko. Ehe, ukicheki huku kuna makamu wa rais. Yaani mwenyewe unaona kweli mimi pale nitaimba kitu gani?
Makamu wa rais niingie na nini?
Utaimba. Kwa hiyo kama muziki wako wa kuungaunga huwezi kuwa na confidence ya kuimba pale.
Sawa. Huu msimu umekuwa mzuri sana Dulla, kwa sababu sasa hivi tunaona festival nyingi zimekuwa zinaanza. Wasafi Festival hapa, Nandy Festival, lakini pia kuna Fiesta ambayo soon inaenda kuzinduliwa. Umekuwa familia kwa wasanii wote. Mimi sitaki kusema kwamba Dulla una matabaka. Mimi nishakuona mwenyewe mara kadhaa umekuwa na love sana na Diamond, umekuwa na love na Nandy. Ikitokea hapa karibuni Diamond akakuhitaji kwenye Wasafi Festival,
Naenda, why not? Naenda nafanya na fresh.
hakuna shida.
Hamna shida. Sidhani kama kuna shida. Sina hamna shida sababu hata Diamond mwenyewe tukikutanaga labda watu wa chini yake tu wale ambao hawajui, lakini yeye mwenyewe naona ana shida. Yeah.
Tuzo ya Mbosso utampelekea kwa sababu Mbosso mwanao sana unajua. Tuzo yake ile uliosema.
Mbosso naweza ngampelekea kwake au nikaenda studio kwao pale nikaacha, yani Mbosso vyovyote, au nikatafuta kwenye videmdem vyake ambacho nina namba yake nitapeleka, yani popote, yani Mbosso tuzo yake nafika kimpango wote. Katika wasanii ambao tuzo yao haisumbui ni Mbosso. Yeah.
Sawa. Tuzo ya Jux hujahitaji pale.
Jux hajaingia kwenye kinyang'anyiro changu.
Lakini sasa hivi si unaona ndugu yako ndo ametoka kumvesha mtu pete usiku huu.
Labda tuangalie za mwakani, lakini kwa sasa hivi kakosa Jux. Yaani ni mwanangu.
Amechelewa.
Ni mwanangu sababu kwenye kipindi mchakato unafanyika alikuwa bado penzi lake halijaanza. Kwa hiyo ikachelewa Juma.
Sema anawakilisha vizuri sana Dulla.
Juma Nabii akazane kwa sababu kitendo cha kudate na yule dada ikitokea Juma hata kama akawa labda kitandani hayuko vizuri, hajizalilishi yeye, yani Juma anakuwa analiangusha taifa. Inabidi ajue hilo, yani ajitahidi sana, yani ajue kabisa pale anafanya kazi ya kizalendo. Yeah.
Ya kuibeba taifa. Kama Dulla bwana.
Yeah.
Okay, kipindi cha kati hapa Dulla, nilikupa hongera sana kwenye ngoma yako Pita Huku. Na uliniahidi kwamba kuna ngoma nyingine unaweza ukaiachia.
Yeah.
Tumeona utofauti wa hii ngoma Tuzo, idea na kila kitu. Nataka uambie Watanzania ambao wanakuangalia kwa sababu ni swali langu la mwisho na pia nitamaliza kwa sababu ya vitu ambavyo viko hapa. Why umefikiria tuzo? Kwa sababu tunaenda kwenye tuzo pia. Na kuna wasanii sasa hivi wakitarajia tuzo, wakisikia Dulla ameachia ngoma ya tuzo, wanarelate tu.
Ni kweli, ni kweli. Mimi wimbo wa tuzo ulikuwepo before hata hizo tuzo hazijaanza. Ile idea ilikuwepo. Idea ilianza toka huko nyuma. Hata pita huko ilikuwa bado haijatungwa, ishatungwa.
Hii ilikuwa tayari.
Hii tayari. Yaani hii nyimbo ni ya zamani kuliko nyimbo zote. Na zikifanyaga nabadilishaga tu mazingira. Yaani kutokana na nyakati zinazokwenda, natoa jina hili, naweka jina hili, lakini nyimbo ni ya muda sana.
Mimi niipe muda kama mwezi mmoja hivi Dulla, mimi nadhani tutaonana tena mimi na wewe tuizungumzie.
Hii
Maana imekuwa ni mapema sana unajua, hapo mimi naiona kubwa kinoma noma.
nyimbo ni kubwa sana. Nyimbo ni kubwa, yani watu wanajaribu tu kushindanishanisha, lakini ukweli uko pale pale. Yaani nyimbo ni kubwa na mimi ni mkubwa, ndio maana natoa nyimbo kubwa.
Sema kuna kauli ya ndugu yangu hapa, nadhani nilisema nikikutana nawe nitakwambia bwana. Meja anasema hivi, kwa nini yeye kila akitoa ngoma yake lazima Dulla atoe? Nadhani ndugu yangu nakumbuka hili swala aliniambia pale, nikasema nikikutana na Dulla nitamuuliza kwa nini Meja anasema kwamba yeye akiachia kazi na wewe kama unampandishia hivyo unataka kumzima.
Amna, yani yeye ndo ratiba yake imeingiliana na ya kwangu, kwa sababu ratiba yangu mimi lazima iwe rasmi. Mimi ni msanii ambaye natambulika kiserikali.
Unatambulika kiserikali.
Kuna wasanii ambao tunatambulika kiserikali, hata kwenye tuzo tupo, afu na wasanii ambao wanajitafuta kuzifikia nafasi zetu. Kwa hiyo mimi simshangai akidoubt au vipi, kwa sababu ni bado wanajitafuta kufikia nafasi yangu. Kwa hiyo ratiba yake imeingiliana na ya kwangu. Ya kwangu haiwezi kuingiliana na ya kwake, sababu ya kwake haipo rasmi. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo anaposema mimi akitoa nyimbo natoa, anakuwa anakosea. Cha kufanya inabidi aelewe tu kwamba ratiba yangu mimi inaendaje, sawa, ili aweze kuifuatisha. Kama akihisi mimi natoa, yeye akaushe kwanza, kwa sababu mimi nyimbo zangu ni kubwa always, hiyo inaeleweka. Kwa hiyo sio tu huyo, wasanii wengi wanajaribu kushindana na Dulla, wakogo wengi. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja bro.
Wasanii wa Singeli inabidi waelewe kitu kimoja. Sawa bwana. Kunipenda wasinipende kwa sababu ishatokea ni hater. Sawa? Lakini kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wao. Yaani wasanii wa Singeli inabidi waelewe. Mfano mtu kama Diamond unaweza kuwa umpendi ndio, lakini inabidi umuheshimu kutokana na vitu ambavyo wanaufanyia muziki wako. Mimi ninapofanya kitu kikubwa kwenye Singeli, faida inakuja mpaka kwao. Si unaelewa vizuri? Na ufanya ngoma kali, Singeli inabidi inazidi kubaki pale. Mimi ndo msanii wa Singeli pekee ambaye nina uwezo wa kufikisha viewers milioni 1 kwa siku. Ndo msanii wa Singeli pekee ambaye hakuna msanii aliyevunja rekodi ya kufikisha wimbo trending namba 1.
Namba 1, sure.
Hakuna. Ndo msanii pekee wa Singeli ambaye Mheshimiwa Rais ananitambua. Kuna kukujua na kuna kukutambua, ni kwamba asante Dulla Makabila na vikundi vingine vilivyopo. Kwa hiyo wengine wanajulikana kama vikundi vilivyopo vya wauni.
Tumalize na mdogo wako bwana Jeffo. Jeffo, sogea bwana, tumalize na familia. Kijana wako huyu bwana amepambana sana na butterfly yake. Una comment yoyote juu ya kijana wako?
Sasa mpambana butterfly, mpambana naye sana. Omba marani, mtoe. Simjui, afu J4 acha kujitengeneza mazingira.
Mpaka Bagamoyo kuna kupeleka ndio.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.